Hakutaka matunda matunda hivi wakati wa mwanzo pale, alitaka damu. Habili alicheza vizuri, akamletea kafara iliyonona vizuri. Mungu akawa anapokea sadaka yake, sadaka kuteketeza. Sasa unateketeza mapapai, unateketeza mapapai. Sasa hiyo mambo mengine hiyo. Eh bwana, katafute mbuzi, katafute wanyama, nataka damu. Bwana akaitakabali. Angalia pale maandiko. Kisha utauleta kwa wana wa Haruni hao makuhani, naye atatoa konzi moja katika huo unga mwembamba na katika mafuta yake huyo mwanakondoo huyo, kwa wakati wa kusoma mambo mengine huko nyuma, na huo ubani, udi, uvumba, sawa, unamaanisha maombi. Leo sikia, kalete udi, kalete ubani, unasikia kule, unasikia ubani nini nini, sio kama vitu vimekaa hivi hivi, ni kanuni za kiroho, ni kanuni za kiroho. Unaweka pamoja na nini kwenye, unatoka harufu nzuri. Hizo ni kanuni za kiroho, na Ibilisi amekopi kutoka ili na yeye kuwachepua bana, sisi tunafanya vile kama vile kule, kama alivyowazuia wale wana wa Israeli makabila 10, kabla msende kule kabisa, sababu sisi tunafanya hivyo hivyo pia kama sawa sawa na kule. So akakopi. Kisha kuhani atauteketeza kuwa ndio ukumbusho wake juu ya madhabahu. Ni kafara. Ha? Ni kafara ya kusongezwa kwa njia ya moto, ya harufu ya kupendeza. Wapi? Kafara. Yesu ndiye harufu nzuri mbele za Mungu. Bwana akaridhika kafara hiyo, kwamba kwa kafara hii nimekomboa wanadamu ulimwenguni. Ya, kwa kafara hii wanangu, ndio maana nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Sio hivi vitu. Without blood no victory. Sasa nataka wewe uliookoka leo, unayesikia saa hizi, kondoo wa Mungu saa hizi, uelewe vizuri, elewe vizuri kafara na uizungumze na uitegemee. Ndio nategemea kazi, nategemea dhabihu ya Yesu Kristo.